Tarehe 17 mwezi wa 11 2022 majira ya saa 5 usiku katika kijiji cha Kasekela kata ya Mfinga tarafa ya Mtowisa wilaya Sumbawanga tulikamata mwanamume mmoja mwenye miaka 30. Huyu ni Mfipa, mkulima, Mkristo na mkazi wa Kasekela akiwa na meno 9 ya tembo ambayo kwa kushirikiana na watu wa maafisa wa TANAPA wamesema kwamba meno hayo yana thamani ya shilingi milioni 174,900,000. Kama mnavyoyaona yako hapo, yako 9. Haya hapa. Na kupatikana na nyara za serikali ni kosa la jinai na ni hujumu uchumi. Lakini pia kuna gari moja namba T 338 AUV. Hii ni Toyota Mark X ambayo ilikuwa inatoka barabara ya Sumbawanga kuelekea Mpanda, ambayo gari hiyo ilisadikiwa kwamba ilikuwa na wahamiaji haramu 8, lakini walivyogundua kwamba wanafuatiliwa na askari walikimbia kuelekea barabara ya Matai, na walivyofika eneo la Isofu gari hiyo ilipasuka tairi na ikapinduka, lakini walifanikiwa kutoka na kukimbia. Msako unaendelea kwa ajili ya kuwakamata. Na ni tuwape tu tahadhari kwamba sasa hivi tuna taarifa, wakionekana tu mahali popote tutafuatilia na kuwakamata na kuhakikisha kwamba masuala ya uhamiaji haramu yanatokomea kabisa. Lakini gari hilo tulifanikiwa kukuta leseni ya dereva ndani, kwa hiyo tunaendelea kumtafuta, na pia imesoma kwamba ni mali ya Choice Motors. Huenda hawajabadilisha umiliki, lakini ni kosa pia kwamba inatakiwa kama umeuza gari uhakikishe kwamba mtu unayemuuzia anabadilisha umiliki.